Dakika zangu ni chache mno, na kwa sababu ni chache mno, nataka nikwambie hivi, usifikiri tuko hapa kwa mambo mengine ya tofauti. Kilichotukusanya mahali hapa ni kazi moja tu ya kuzisema habari za Kristo Yesu aliye hai, yeye aliyeshinda kifo na mauti, akasimama kama ushuhuda ya kwamba mauti hayana nguvu tena juu yake, na kwa sababu hiyo anatupa ujasiri wa kusimama kuzisema habari zake, kwa sababu yeye alishinda kutoka mautini akatupa uzima wa kusimama na kuendelea. Ndio maana leo natoa tunasimama hapa kwa ujasiri. Haleluya!
Amen.
Mungu wetu ni mwema mno. Wako ambao wametajwa na vitabu mbalimbali, wamezungumzwa na vitabu mbalimbali, tunazipata habari zao. Tunaona hata kina Mwana Malundi walikuwa walifanya mambo yao, lakini bado hawakufufuka. Lakini huyo Yesu ambaye tunamsema hapa, yeye alishuka kaburini na siku ya tatu akafufuka na akapaa mbinguni. Huyu ndiye mwanaume ambaye tunazungumza habari zake, yeye ambaye akifika mahala lazima mabadiliko yawepo. Akipita mahala lazima mabadiliko yawepo. Na leo ndiye tunakuletea hapa habari zake, tunakutangazia ya kwamba njoo kwake alete mabadiliko ndani ya maisha yako. Kama unabarikiwa unaweza kusema amen.
Amen. Amina.
Mtu mmoja ananielewa aseme amina. Bado sijaona amina.
Amen.
Yupo Yesu anayeleta mabadiliko miongoni mwa watu ambao tusingeweza hata kusimama mahali hapa ni mimi, lakini kwa sababu Yesu aliingia ndani yangu akanibadilisha, akanipa ujasiri. Hata leo nasimama mbele yako nakwambia, njoo uonje utamu wa Yesu. Yesu anaweza kubadilisha.
Amina.
Maana kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 unasema, sionei haya Injili, maana Injili ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu kwa kila aaminiye. Ukimwamini tu analeta mabadiliko. Ukimwamini Yesu lazima akubadilishe, anakutia nguvu na akubadilishi kiroho tu, anabadilisha na mwili pia.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Yesu anaingia anabadilisha na mwili tena, anakufanya kuwa vizuri. Amen.
Amina.
Halafu watu wanafikiri ukipanda hapa ni mjinga mjinga. Mimi sio mjinga, nina akili timamu na Yesu ninaye, maana amenipa ufahamu. Maandiko nasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukimpokea Yesu unapata maarifa na uwezo wa kupambanua mambo, unaanza kuenenda katika haki, maana amekupa nguvu ya kutembea pamoja na yeye.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye Yesu tunayekutangazia leo, anakuambia njoo, maana injili ni uwezo, ni uwezo wa Mungu unaweza kuleta mabadiliko. Haleluya.
Amen.
Sio niona niko kakijana kabisa kazuri hapa, kijana kazuri ndani ya Yesu, miaka 50 kasoro kidogo, lakini bado nameremeta kwa sababu nina Yesu moyoni na akili zipo kichwani.
Amina.
Tunaendelea kumpokea Yesu. Sio mjinga, kumpokea Yesu ni maarifa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tunakukaribisha mpendwa, amesema leo tunafanya ufunguzi na uzinduzi, na mimi niko nakutengenezea mazingira tunakuambia kwamba Yesu anakuita hivyo ulivyo. Usikate tamaa na usijione kwamba uwezi. Hivyo hivyo ulivyo. Acha nikwambie neno moja linaweza kukusaidia. Acha nikwambie neno hili linaweza likakusaidia.
Amen.
Unajua Yesu anapenda hata wachawi. Yesu anawapenda wachawi.
Amina.
Yesu anawapenda wachawi, lakini anachukia uchawi.
Wachawi.
Kwa hiyo wewe hivyo hivyo ulivyo, Yesu anakupenda. Yesu anawapenda wazinzi, anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Yesu anawapenda wazinzi, anachukia uzinzi.
Uzinzi.
Yeah. Yesu anakupenda ulivyo, usijikatie tamaa. Unaweza kujiona wewe si kitu, si chochote. Wengine wanaweza kukuona hufai, lakini Mungu anaifahamu thamani yako. Gari ya milioni 200 hata likipakwa tope bado thamani yake ya 200 milioni iko pale pale.
Pale.
Haleluya, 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 haleluya.
Amin. Amina.
Huyo fundi mitambo huyu unaweza ukasema umepigwa na makofi kwa kweli.
Amin.
Haleluya wajumbe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ananichanganya huko.
Amina.
Acha nikwambie habari za Yesu ndizo ninazozizungumza hapa.
Amina.
Namtangaza Yesu aliye hai, yeye aliyekufa na akafufuka. Hakuna ambaye aliwahi kufa na akafufuka isipokuwa Yesu peke yake. Huyo ndiye anayetubadilisha. Hata wengine tulikuwa wabaya kuliko wewe, lakini tumekubali kunyenyekea. Maana analeta mabadiliko ndani ya kila anayeingia.
Amina.
Ndani yake. Kama uko tayari, Mungu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, naye yuko tayari kukupumzisha. Pengine unaweza ukaona ukasema mimi sina mzigo. Acha nikwambie, mzigo unao, mzigo unao. Maana wako watu ambao wamezidiwa na ulevi mpaka wanaanguka mitaloni, hiyo ni mizigo. Lakini Yesu anasema leo njoo, nitaondoa kiu ya ulevi, nitaondoa kiu ya uzinzi, nitaondoa kiu ya ukahaba. Yeye anakuambia njoo hivyo hivyo ulivyo. Na wakati mmoja anasema hey, Aisha, niende kwenye kanisa la Kikomakoma lile, mimi siwezi, bado sijaokoka vizuri. Yesu anasema njoo hivyo hivyo. Yaani wewe kama ni mwasherati, mimi nakutangazia mwinjilisti wa Kikomakoma, njoo pale Kikomakoma tunawapokea.
Amen.
Haleluya. Wewe njoo, Yesu atakufua mwenyewe, atakutengeneza mwenyewe. Swala la mabadiliko swala kwako, maana anasema injili ni uweza. Kuna mambo mengine katika kanuni za kidunia hayawezekani, lakini katika ulimwengu wa kiroho yote yanawezekana kwake atutiaye nini? Nguvu.
Nguvu.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Hivi mama mchungaji, unajua mhubiri sio mimi leo. Nilikuwa nafungua tu kuambia kwamba mkutano umeanza leo na kesho patachimbika hapa, kwa sababu tunaye Yesu ambaye ana uweza, yeye mwenye mamlaka, ambaye anasema injili ni uwezo.
Amina.
Sionei haya injili. Yaani unaweza ukaona mtu anaona haya, hakuna kuona haya kwenye injili. Hivi wewe kwa nini? Ay, DJ wangu leo. Wajumbe, huyu DJ wangu huyu ana kisa na mimi. Acha nikwambie habari hii, sawa? Sionei haya injili, nakwambia nina timamu, sio mwenda wazimu. Ukienda pale Lusese utanikuta mwalimu mkuu wa Lusese, lakini hapa nasimama kama mwinjilisti. Nasimama kama mwinjilisti.
Mwinjilisti.
Yes. Oh, I say. Shike mbili. Aya, aya, eti ananiambia niongeze, ongeza na mbili hii. Wa. Haleluya. Sasa nasimama wapi sasa? Naanza kuchanganyikiwa. Lakini kwa Yesu hamna kuchanganyikiwa. Huu ndio utamu. Yaani unajua ukimpenda Yesu Bwana unakuwa kama mwehu mwehu hivi. Lakini mwehu sio mwehu, kwa sababu kuna mambo ninayoyaona ni makubwa kuliko ufahamu wako. Maana Mungu yeye anatembea juu ya ufahamu wa wanadamu. Yaani katika hali ya kawaida unaweza kuona hili haliwezekani. Hivi huyu mtu kweli ana timamu? Timamu ninazo, lakini namtangaza Yesu aliye hai. Yeye anayebadilisha mambo. Haleluya. Akili ya kibinadamu inaweza kukwambia hili haliwezekani, lakini yuko kwenye Biblia anaitwa Sara, miaka 90 kasoro kidogo alipata mimba na akazaa mtoto. Lakini yuko mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Petro, alitembea juu ya maji, kitu ambacho wanasayansi wanasema haiwezekani, lakini Petro alitembea juu ya maji. Huyo ndiye Yesu ambaye nakwambia akiamua afanye jambo linafanyika, maana yuko juu ya kanuni za kawaida. Haleluya. Yesu yuko juu ya kanuni za kawaida. Hata ambaye unafikiri kwamba huyu ni mchawi hawezi kuokoka, akikutana na Injili, kwa sababu ni uweza wa kimungu ambao ukiingia ndani yake lazima abadilike. Haleluya. Ndani ya Yesu tunadunda, ndani ya Yesu tunameremeta, mbele tunakwenda, hatuoni shaka, tunalotumaini kwa sababu yuko aliyetushindia na huyo ndiye tunamtangaza. Sasa nakwambia hivi, sogea kwa Yesu akusaidie, maana hata ukikataa mizigo ulionayo inakutosha. Hata ukijikaza kisabuni, changamoto bado unazo za kutosha, lakini anasema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yuko tayari kukupumzisha na mateso ya ugonjwa, mateso kukataliwa. Inawezekana watu wamekukataa, wewe sio wa kwanza, wako waliokataliwa, lakini kwa Yesu anafahamu thamani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu raha sana. Kwa Yesu raha sana. Kwa Yesu raha sana. Hatuvai kaniki sisi na kasuti tunapiga. Maana ukiwa kwa Yesu uko vizuri. Hatupaki mafuta magumu kama lami. Na losheni tunapaka. Yaani ukiwa kwa Yesu uko smart, uko vizuri, smart kichwani, smart mwilini, smart rohoni. Huyo ndiye Yesu tunakutangazia, akiingia kwako lazima alete mabadiliko. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema hivi, nilikuwa nahubiri hapo, nilikuwa ndio mwenyekiti wenu. Mama njoo wasalimie, njoo tu wasalimie. Wakujue kwamba kesho utakuwepo na mama njoo wasalimie. Alafu nimalize. Leo hutasema kitu kikubwa sana. Njoo wasalimie. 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 Yeah. Huyo ndio Yesu. Amen. Amani ipo. Dakika tunazo za kutosha.
Ila nimesema tu kwamba kwa sababu mimi ni mwenyekiti, tangazia kwaya kesho ziwahi saa 11 kesho kamili tunaanza mahubiri, lakini leo tunafungua mkutano. Niombe wasalimie wasiseme tuliona kwenye bango na mwanamama mmoja. Wamama kwa Yesu wako vizuri, acha rohoni, acha mwilini. Mungu watie nguvu, Mungu wa neema. Karibu sana. Karibu wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe makutano. Haleluya. Yesu asifiwe. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu kuliko kitu chochote. Na ninamwamini Yesu maana anatenda mambo makubwa. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Topista Gaspari Mgereza. Kwa jina maarufu hapa naitwa Kabini, naitwa Mama Kingu. Ni mama wa watoto 6 na mume mmoja. Haleluya. Mbarikiwe sana, nimeambiwa nije niwasalimie, lakini nitakuja kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikwambie kitu kimoja. Yawezekana hujawahi kunisikia wala hujawahi kuniona. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Kabindi. Haleluya. Na nimeokoka nikiwa hapa hapa Kabindi. Nimempokea Yesu nikiwa ndani ya Kabindi. Haleluya. Nimeamua leo nije nionyeshe nuru niliyoipokea kutoka kwa Yesu. Maana ndugu zangu walio wengi hawajawahi kuona nuru niliyoipokea. Haleluya. Ninatamani kesho nitasema na nyinyi sana vizuri. Naamini Mungu atanifanikisha na nyinyi mtaelewa. Ninawakaribisha kwa Yesu, karibu na Yesu anawapenda. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Haleluya, karibu mtumishi wa Mungu.
Barikiwe sana, barikiwe sana. Kwa nasema leo ni ufunguzi. Ni tunajaribu tu kukupa ratiba ya kesho itakuwaje. Wahi mapema ili usikie moto wa Yesu. Haleluya. Lakini nimeambatana pia, unajua nasema labda hawa ni vijana vijana. Hawa ni vijana vijana. Pastor wewe sitakusimamisha. Lakini yuko mkikuru mmoja lakini ni binti wa Yesu. Nimetumia neno gumu sana hilo, si ndio? Unaweza kujua wewe ni kama mzee, lakini wako wazee ambao wako ndani ya Yesu na wako vizuri. Mama njoo wasalimie kwamba Yesu anaweza, Yesu anafanya. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo hii niko bibi, lakini tumekuletea habari za Yesu. Sikiliza Yesu, hakuna jina jingine. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Methali 20 mstari wa kwanza unasema, heri kuchagua jina la Yesu Kristo. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu liwezalo kutuokoa. Haleluya! Ni jina la Yesu Kristo peke yake. Njoo kwa Yesu upokee uponyaji. Yesu anakuita, Yesu anakupenda. Yesu haijalishi umeteswa namna gani. Nimesimama hapa kumtangaza Yesu aliyeniponya kansa, aliyeponya kansa. Wengine waliniita bibi mwenye kidonda, leo mimi nimepona kwa jina la Yesu. Nimekuletea hata wewe. Yawezekana una mateso, yawezekana wachawi wamekuroga kifua. Njoo kesho upokee muujiza wako. Naitwa Mchungaji Specioza Lucas. Ukitaka uniite mama wa kuhondobola, ubarikiwe.
Yeah.